Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika shinda kushindwa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kubatilisha laana juu ya uzao wa mwanamke. Lengo la somo: utumie damu ya Yesu Kristo kimatumizi kubatilisha laana juu ya uzao wa mwanamke. Lengo la pili, utambue damu ya Yesu Kristo kwa thamani yake ili ikusaidie kwa imani kubatilisha laana juu ya uzao wa mwanamke. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 19. Kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa maana ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa kwa ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi, mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama na neema ilikuja kwa ajili ya makosa ya wengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kukosa mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wanahesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Andiko letu la kukumbuka linatoka Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo, ili katika yeye huyo na kwa damu yake tupate ukombozi na msamaha wa dhambi. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ni sadaka ya Pasaka. Katolewa na nani? Katolewa na Mungu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa Bwana anamtoa Yesu Kristo ili apate kuwa sadaka. Kwa sadaka hii ni sadaka iliyobeba ukombozi juu ya mwanadamu. Fungua wa Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema waziwazi, katika yeye huyo nani? Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa somo letu linaitwa shinda kushindwa, kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kubatilisha laana juu ya uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke tunaupata kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Pale unaona anguko la mwanadamu katika dhambi. Anguko la mwanadamu katika dhambi lililozalisha laana tunalipata kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, tumesoma kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 6 hadi ule wa 19. Biblia inaeleza kwa mmoja, yaani Adamu, watu wote tumeingizwa kwenye laana ya dhambi. Kwa hapa tunaiona laana ya dhambi inayoingiza uzao wa mwanamke kwenye laana. Kwa kama haujui chanzo cha laana, hautajua njia ya kutoka kwenye laana. Kwa chanzo cha laana juu ya uzao wa mwanamke ni dhambi. Kwa sababu ya dhambi, uzao wa mwanamke unatajwa kitabu cha Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hapa tunaona Mungu anataja uzao wa mwanamke, maana yake uzao wa Adamu na Hawa. Kwa Biblia inasema katika Adamu wote tuliwekwa chini ya laana ya dhambi. Warumi 5:19, kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya mwenye dhambi, kadhalika na kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya mwenye haki. Kwa hapa katika Adamu, Biblia inasema tumeingizwa katika hali ya Adamu, na katika Kristo tunaingizwa katika hali ya Kristo. Kwa Adamu alipotenda dhambi, laana ilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye uzao wake. Kwa kabla ya kubatilishwa laana zitokanazo na dhambi, lazima mwanadamu utambue kwamba uliwekwa chini ya laana ya dhambi kwa sababu Adamu alitenda dhambi. Katika somo hili tutakwenda kuziona laana mbalimbali ambazo zimeufunga uzao wa mwanamke na jinsi ya kuzibatilisha kwa kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo yenye uhalali na haki ya kithamani wa kubatilisha laana zote juu ya uzao wa mwanamke. Kwa maana Kristo Yesu yeye ametolewa kuwa sadaka ya ukombozi, anakomboa uzao wa mwanamke. Yeye ndiye Pasaka wetu, ili kwa damu yake yeye tuhesabiwe haki. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Damu ya Yesu Kristo ndiyo yenye haki na uhalali wa kithamani wa kubatilisha laana zote juu ya uzao wa mwanamke, maana Kristo Yesu ametolewa kuwa sadaka ya ukombozi juu ya uzao wa mwanamke. Yeye ndiye Pasaka wetu, ili kwa damu yake tuhesabiwe haki. Kwa katika Agano Jipya hakuna sadaka yoyote ya ukombozi inayoweza kumkomboa mwanadamu nje ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo usije ukahangaika na maneno mengi, unatakiwa kuijua Biblia. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa tafsiri ya maneno haya, Bwana anaeleza waziwazi, au maandiko yanaeleza waziwazi kwamba Kristo Yesu kwa damu yake ametununua wale ambao tuliuzwa chini ya vifungo vya dhambi. Kununua maana yake amelipa deni. Wewe uliokuwa unadaiwa damu ya mbuzi, peleka damu ya Yesu inalipa deni. Wewe uliokuwa unadaiwa damu za watoto wako, peleka damu ya Yesu inalipa deni. Wewe uliokuwa unadaiwa si damu za nini, peleka damu ya Yesu inalipa deni. Twende Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 29 hadi 30. Biblia inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga, Mungu alizifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maandiko haya yanatuonya tusilinganishe thamani ya damu ya Yesu na vitu viwavyo vyovyote. Dhahabu ina thamani, lakini thamani ya dhahabu hailingani na thamani ya damu ya Yesu. Fedha imetajwa hapa ina thamani, lakini thamani yake hailinganishwi na thamani ya damu ya Yesu. Kwa uwe na fedha, uwe na dhahabu, uwe na jiwe, ukombozi wa mwanadamu haupatikani kwa fedha, haupatikani kwa dhahabu, haupatikani kwa vitu vya kuchongwa, unapatikana ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ukombozi wa mwanadamu haupatikani kwa fedha, haupatikani kwa dhahabu, haupatikani kwa vitu vya kuchonga, kwamba leo ninakuchongea hili jiwe kavae litakusaidia. Ukombozi wa mwanadamu haupatikani kwa maji, wala kwa mafuta, wala kwa vitambaa, wala kwa sabuni, wala kwa picha za wahubiri, kwamba nikikupa picha yangu karara nayo umekombolewa. Nonsense. Kwa ni lazima uelewe Mkristo, Yesu hakwenda msalabani kama fashion show. Yesu alikwenda msalabani kukukomboa. Kwa ukombozi wako usiuweke sokoni. Tabia ya Mungu, ana wivu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa unapochukua kitu kingine mbadala kikusaidie badala ya Mungu, Mungu anaondoka anakuacha upuyange. Kwa miungu sio lazima yawe majini. Miungu sio lazima iwe mizimu. Miungu inaweza kuwa gari lako, miungu inaweza kuwa kazi yako, miungu anaweza kuwa mtu unayemtegemea badala ya Mungu. Biblia inasema alaaniwe mtu yule anayetegemea mtu mwingine, anayetegemea vitu vingine badala ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ni lazima Mkristo uione thamani ya damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, ndipo utakapoweza kunufaika na hiyo damu kimatumizi. Kama thamani ya Yesu Kristo haina thamani kwako, haiwezi kuwa na thamani kimatumizi. Utakimbilia kwenye mafuta, utakimbilia kwenye vitambaa, utakimbilia kwenye tope za upako, kwa sababu damu ya Yesu kwako ni subsidiary, ni kitu ambacho hakina thamani. Tunalifundisha kanisa lielewe. Nawezekana napoongea hapo na vimaji na vimafuta, kaachane navyo. Hata kama akimwagiwa mtu akatapika nyoka, mwache atapike. Mchungaji unasemaje? Kumbukumbu la Torati 13. Kwa sababu wengi mnavutwa na mbwembwe. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara ama hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tufate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto auawe, kwa kuwa asema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiende. Ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako. Kila mmoja kwanza aseme amina. Kunapokuwepo na manabii wa uongo wamewekwa mbele yetu, Biblia inasema Mungu analijaribu kanisa lake.
Lakini ukiona ishara na maajabu zinakuondoa kwenye neno la Mungu, hizo ni ishara feki. Ishara ama muujiza wowote usiomtukuza Yesu, usiomtukuza Mungu, huo ni muujiza wa kishetani. Kama mimi nafanya ishara, lakini matendo yangu mimi hayaendani na Mungu mtakatifu, ishara zinasaidia nini? Umeiba, unalewa, unafanya maovu, alafu asubuhi una perform miracle, haviendani. Kwa Biblia haijasema ishara hakuna. Ishara na miujiza ipo, wewe Mkristo umepewa kupima. Kwa kama tukishindwa kipimo cha kuwapima watumishi wa Mungu hawa wanaoitwa hivyo, wanaohubiri na kufanya miujiza, sisi tukazibwa na miujiza tu, tusiangalie na matendo yao, tutakosea sana. Kwa Wakristo wengi leo wanapumbazwa na kupumbazika, si kwa sababu wamerogwa sana, wao wenyewe wamjiroga wenyewe. Kwa hapa nataka uangalie damu ya Yesu, uone thamani yake na uitumie kwa thamani yake ili upate thamani yake. Kwa thamani ya damu ya Yesu Kristo haiwezi kulinganishwa na damu ziwazo zozote ama vitu vyovyote vya upako. Kwa hiyo usisumbuke kutafuta vitu vya upako, sumbuka kuuendea msalaba upate nguvu ya msalaba. Wakorintho wa kwanza 1:18, Biblia inasema neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo kuna nguvu. Sasa inadipendi umeona nguvu gani. Andika matumizi ya damu ya Yesu Kristo kwa kubatilisha laana saba juu ya uzao wa mwanamke. Kwa maana yake tunakwenda kuzibatilisha laana saba kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kimatumizi, kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kithamani. Laana ya kwanza. Laana ya kwanza ni laana ya dhambi, ambayo ni lango kuu lililomuingiza uzao wa mwanamke chini ya laana. Laana ya dhambi ni lango kuu lililoingiza mwanadamu na uzao wake chini ya laana mbalimbali. Sasa hapa inatumika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Kwa hapa damu imwagikayo ndiyo yenye nguvu ya kuondoa laana ya dhambi, na hii ndiyo inayoitwa damu ya agano. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Mimi nitasoma mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa anasema hii ni damu imwagikayo. Kutoka wapi? Yesu anasema hii ni damu imwagikayo. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30 na mstari wa 34. Tunasoma wa 30 alafu tunasoma wa 34, Yohana 19. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa chake akasalimu roho yake. Mstari wa 34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Kwenye ubavu wa Yesu Kristo, damu imwagikayo ni ile iliyotoka kwenye ubavu. Kwa nini ubavu? Kwa nini damu ya ukombozi dhidi ya dhambi, dhidi ya uzao wa mwanamke, tuseme ni ya kwenye ubavu, sio ya kwenye miguu, sio ya kwenye mikono, sio ya kwenye mgongo, sio ya kwenye kichwa, ya kwenye ubavu? Kwa nini? Kwa sababu uzao wa mwanamke unatoka kwenye ubavu wa mwanamume, au mwanamke mwenyewe anatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tutasoma na mstari wa 18, tutasoma na mstari wa 21 hadi 23.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 21 hadi 23. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Twende Mwanzo 3:13 mpaka 15. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hiki ulichokifanya? Mwanamke akasema, ni nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hapa tunaona uzao wa mwanamke umetoka kwenye ubavu wa mwanamume. Kwa damu ya Yesu Kristo inayoleta ukombozi kwa uzao wa mwanamke ni ile iliyomwagika toka ubavuni mwake. Ubavu wa Yesu Kristo ndipo linapozaliwa kanisa ambalo ndilo linaitwa bibi harusi wa mwana kondoo au mabibi harusi wa Bwana Yesu. Kwa Yesu ni mwanamume, kanisa ni mwanamke. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 32. Anasema, enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuliletea kanisa utukufu lisio na mawaa wala makunyanzi, bali liwe takatifu lisio na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye avyolipenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa Kristo na kanisa anafananishwa na ndoa kati ya mwanamke na mwanamume. Kanisa linafananishwa hivyo. Kwa kanisa ni bibi harusi wa mwana-kondoo, sawa sawa na Ufunuo 22:17. Kwa damu imwagikayo toka kwenye ubavu wa Yesu Kristo ndiyo damu inayoshuhudia haki ya ukombozi kwa mwanadamu. Damu ya Yesu imwagikayo toka kwenye ubavu wa Yesu Kristo ndiyo shahidi anayeshuhudia mbele za Mungu kwamba huyu mwanadamu anastahili haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 12. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu. Na hawa watatu hupatikana kwa habari moja. Tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndiyo huu, kwamba amemshuhudia mwanaye. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye ndiye yeye aliye naye mwana anao uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hapa ukisoma kwa utaratibu, yanatajwa maji na damu vilitoka kwenye ubavu wa Yesu. Yule alipomchoma mkuki, ikatoka damu na maji ili viwe shahidi. Kwa hapa leo mimi naongelea damu iliyotoka kwenye ubavu inavyofanyika shahidi mbele za Mungu kama sadaka ya upatanisho kati ya uzao wa mwanamke na Mungu mwenyewe. Kwa maji yapo kama shahidi, damu ipo kama shahidi, Roho Mtakatifu yupo kama shahidi. Ndiyo maana Biblia inasema haaminie na kubatizwa anafanyika kuwa shahidi wa Kristo. Lakini damu ya Yesu Kristo ukiiamini inashuhudia kwamba wewe katika yeye umeondolewa dhambi. Lakini Roho Mtakatifu kishampokea sawa sawa na Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa Roho Mtakatifu anakufanya kuwa shahidi, damu ya Yesu inakufanya kuwa shahidi, na maji yanakufanya kuwa shahidi kwa njia ya ubatizo. Kwa kila Mkristo mwenye tumaini katika haya maneno lazima ajitakase kupitia damu ya Yesu Kristo iliyotoka ubavuni pake. Kwa Yesu anasema kwa damu hii mimi na wewe tunapaswa kuitumia kuleta ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu imetoka kwenye mwili wake kwenye maeneo 7 tofauti tofauti. Eneo la kwanza kwenye ubavu. Kazi yake hiyo damu ni kwa ajili ya ondoleo. Inaondoa nini? Dhambi juu ya uzao wa mwanamke na kumuingiza kwenye agano jipya. Kwa damu ya agano ni damu iliyotoka kwenye ubavu, ndiyo yenye inayokupa mkataba kwamba wewe sasa umesamehewa na umefanyika kuwa mwana. Yohana 1:12. Kwa rahana ya pili inayoondolewa inaitwa rahana ya magonjwa. Kwa magonjwa haya, rahana ya magonjwa juu ya uzao wa mwanamke inabatilishwa kupitia damu ya Yesu Kristo iliyotoka mgongoni. Alipigwa mijeredi kwenye mgongo. Kwa damu iliyotokana na zile fimbo mijeredi waliompiga Yesu mgongoni. Yesu hakupigwa mijeredi kwingine, alipigwa mgongoni. Twende Yohana 19 mstari wa kwanza. Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi. Kwa nini Yesu alipigwa mijeledi? Ili itimie neno la Mungu lililoandikwa Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa wakati Yesu anapigwa mijeredi, yalikuwa ama ilikuwa inapigwa laana ya magonjwa. Kwa damu iliyotoka kwenye mgongo wa Yesu, kwenye zile fimbo, ndiyo inayotumika kubatilisha laana ya magonjwa aliyobebeshwa. Mgongo unabeba mtoto, mgongo unabeba laana, kwa ishara ya kwamba wewe ulibebwa kwenye mgongo wa mama Hawa, mgongo ambao ulikuwa umelaaniwa. Sasa mgongo unapigwa, maana yake yanaondolewa laana juu ya mgongo wa uzao wa mwanamke, ili asibebe tena laana ya magonjwa kwenye uzao wake wote. Kwa hiyo mwanadamu alibebeshwa magonjwa, yawe ni ya kurithi, yawe ni ya kutokea tokea kwenye mazingira. Kwa kupigwa kwake Yesu, mimi na wewe tuna haki ya kuponywa. Biblia inasema katika Zaburi 129 mstari wa 3, kwa nini mgongo wa Yesu ulipigwa? Anasema wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mifereji mifuo yao. Kwa hapa anasema kwamba wakulima wamelima mgongoni mwangu. Kwa ni neno la kinabii litolewa kuonyesha ni kifo gani ama ni mateso gani ambayo Yesu atayapata. Ziko zaburi ambazo zinaelezea mateso ya Yesu Kristo, kama Zaburi ya 88 yote inaeleza matukio yaliyotokea Alhamisi Kuu Yesu alipokamatwa na kupelekwa kwa Kayafa. Lakini hapa mimi siko huko sana. Kwa Yesu Kristo aliwaachia mgongo wake, ikiwa ni ishara kwamba mtoto anapozaliwa hubebwa mgongoni mwa mama yake. Kwa anaweka mgongo wake unapigwa ili alibebe kanisa lisilokuwa na magonjwa. Kwa kanisa la Yesu Kristo halipaswi kukumbatia magonjwa kama sehemu ya wokovu. Aliuacha mgongo wake ili walimao waulime, wakamlima ili lizaliwe kanisa lisilokuwa na magonjwa. Unapolima unapanda mbegu, na baada ya mbegu unapata matokeo ya kile ulichokipanda baada ya kulima. Kwa hapa lugha inayotumika uielewe, walilima mgongo wangu. Maana yake ilikuwa inapandwa mbegu ya uponyaji kwa kupigwa magonjwa, ili kwa damu yake Yesu lizaliwe kanisa lisilokuwa na magonjwa. Twende Isaya 56:7. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Kwa wale ambao tunasoma Injili, unaona kitu kimoja wapo, Yesu alitemewa mate, alipigwa makofi. Lakini mimi pointi yangu nataka uone mgongo, mgongo. Damu iliyotoka kwenye mgongo, si kwa bahati mbaya. Anasema naliwatolea mgongo wangu. Kwa baba, mama uliyeokoka, unapoomba tumia damu ya Yesu specifically, ipeleke kwenye eneo husika. Hizi biashara za jumla zimetuua wana wa Mungu. Kumweke Yesu pale, damu iliyotoka ubavuni na kazi, damu ya mgongoni na kazi. Kwa kama hiyo damu haina maana isingeandikwa. Nimeutoa mgongo wangu ili wapigao waupige, ili nizae kanisa lisilokuwa na magonjwa. Lengo la somo hili sio burudani, ujue thamani ya damu ya Yesu na uitumie kimatumizi. Kwa hapa tunaeleza damu iliyotoka mgongoni, kazi yake ni kushughulikia rahana ya magonjwa. Kwa unapoombea mgonjwa, achia damu iliyotoka kwenye mgongo wa Yesu. Lakini miaka yote tumetumia damu ya Yesu kwa ujumla. Kwa matokeo yake tuna wapendwa wanaoumwa. Matokeo yake tuna ndugu zetu tumewazika kwa sababu ya magonjwa. Hatukuuendea msalaba eneo husika. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, kwa nini tunashindwa? Kwa nini tuna wagonjwa na tunaomba waponi? Application unaitumia damu ipi? Kwa kama alisema damu iwekwe kwenye mlango, wewe ukaiweka kwenye bakuli. Mungu anafuata damu mlangoni, afuati kwenye bakuli. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tunapona. Lazima hayo maneno yatamkwe wakati unamuombea mgonjwa. Na aliwatolea wapigao mgongo wangu, ili kwa kupigwa kwake kanisa lipone. Yesu hakupigwa kila mahali. Kwa unaweza ukaa na akili ya sinema ya Yesu Ukafikiri Yesu alipigwa kila mahali. No, no, no. Sheria inaelekeza apigwe mgongoni. Kuna mgongo wa kabila lako umepigwa. Mtu ni kabila, unabebwa na kabila lako, kwa hiyo kabila lako ni mgongo. Kwa wakati Yesu anapigwa, alipigwa kwa ajili ya mgongo wa kabila, mgongo wa ukoo na mgongo wa familia. Kinachokubeba wewe utambulike ni kabila, ndio mgongo wako. Kinachokubeba wewe utambulike ni ukoo, ndio mgongo wako. Kinachokubeba wewe ili utambulike ni familia yako, mgongo wa familia. Kwa hiyo tunayo haki ya kupona magonjwa yote kupitia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye hiyo mijeredi. Isaya 45 mstari wa 20 hadi 22. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja nyinyi mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu asiyeweza kuokoa. Niangalieni mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa enyi watu wa mataifa ambao mnataka muokolewe, hebu muangalieni Yesu, hebu iangalieni damu yake. Laana ya tatu tunashughulika nayo ni laana ya kifo na mauti, au laana ya mauti na kifo. Inabatilishwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyotoka ubavuni pia. Ile damu iliyotoka ubavuni hiyo inahusika pia kwenye eneo la kifo. Biblia inasema Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. E mauti, yu wapi mapigo yako? E kaburi, ku wapi uharibu kwako? Kwa hapa maandiko yanatabiri kwa habari ya ukombozi dhidi ya mauti. Twende Yohana 19:33 na 34. Lakini walipomjia Yesu na kuona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo aliuchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Kwa wakati tunasoma Warumi sura ile ya 5, andiko letu la mwanzo, Biblia inaeleza habari ya Yesu kuutoa uhai wake kwa ajili ya yetu sisi. Kwa hapa tunaona Yesu anautoa uhai wake, anakufa ili sisi tusife. Damu iliyotoka ubavuni inamwagika kama ishara ya ukombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Kwa hapa mnafahamu Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa maisha ya mtu yapo kwenye moyo. Kwa wakati wanachoma mkuki walikuwa wanachoma moyo. Ule mkuki ulikwenda ndani ukachoma moyo. Moyo wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Kwa ule ukachomwa ikatoka damu. Hiyo inabatilisha mauti ili kanisa liwe hai kiroho na liwe hai kimwili. Kwa matumizi ya damu ya Yesu iliyotoka kwenye ubavu wake, kwenye moyo wake, kazi yake mojawapo ni kuondoa mauti na kaburi. Kwa kuna aina mbili ya vifo, kuna kifo cha kiroho na kuna kifo cha kimwili. Kwa mwanadamu anaposamehewa dhambi, kaondolewa, maana yake anapata uhai wa kiroho. Tulikuwa tumekufa, sasa tuko hai. Lakini sambamba na hilo tunapata na uhai wa kimwili. Kwa kama uhai rohoni, uhai katika mwili. Kwa unapoomba itumie damu ya Yesu iliyotoka kwenye ubavu wake, damu inayoondoa mauti, inaondolewa, kifo kinaondolewa, kaburi inaondolewa, Unapoomba ondoa kifo, usikemee tu, kiondoe. Dhambi inaondolewa na kifo kinaondolewa. Kwa tunapoomba tunaondoa roho ya mauti juu ya uzao wa mwanamke, juu ya maisha yetu. Tusife tena, bali tuishi katika yeye aliyetoa uhai kwa ajili yetu. Sitakufa bali nitaishi. Kwa Biblia inasema katika yeye uhai wetu umefichwa ndani yake. Ili ni somo zuri sana litakalokusaidia. Damu gani uitumie wapi na kwa nini? Sababu zipo za kibiblia. Laana ya nne. Laana ya nne iliyobatilishwa katika damu ya Yesu Kristo ni laana ya umaskini. Laana ya umaskini inabatilishwa katika damu iliyotoka kama jasho pale Getsemane. Luka 22:44. Na kwa vile alivyokuwa katika ziki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kwa hapa tunaona jasho la kawaida la Yesu linageuka kuwa damu. Swali, kwa nini jasho la Yesu ligeuke kuwa damu? Alikuwa anashughulikia nini? Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo irudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa Biblia inasema kula kwa jasho ni laana iliyowekwa juu ya uzao wa mwanamke. Kwa baada ya kuanguka dhambini, mojawapo ya laana zilizowekwa ni laana ya kula kwa jasho. Kula kwa jasho maana yake ni nini? Ni maisha yenye ugumu, maisha yenye taabu, unataabika ili ule. Tafsiri yake, maana yake kwenye maisha yako ya kiuchumi, ili uweze kupata mpenyo lazima ustilago sana, uhangaike sana. Kwa Yesu Kristo wakati anatoa damu ya jasho alikuwa anashughulikia roho ya mahangaiko isiwe kwenye kanisa. Anaposema kula, maana yake kipato, chakula maana yake uchumi. Kwa uzao wa mwanamke kupitia msalaba wa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo kama Pasaka wetu, tunapokea neema ya ukombozi juu ya uchumi wetu. Badala ya kuwa ni uchumi unaopatikana kwa kuenya, tunapata uchumi ulio na neema ndani. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa mfadhili wako, anakuletea msaada utokao juu ukusaidie. Zaburi 22. Kwa maandiko yanasema damu iliyotoka kama jasho inataka watu wa kanisa, watu watakaokolewa wasijitaabishe kwa kazi ya bure. Isaya 65 mstari wa 23 na 24. Kwa anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mstari wa 21 Isaya 65, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa maandiko ukiyaelewa. Kwa leo tunaombea watu ambao hawajui maandiko, wanajua kuombewa tu. Biblia haitaki hivyo. Ukiijua kweli, kweli itakuweka huru. Fungu lako mama ni lipi? Fungu lako dada ni lipi? Mungu anasema Yesu ametoa jasho lake ili wewe usijitaabishe kwa kazi bure. Kwa wewe uliyepokea imani, lazima uwe na tumaini katika damu hii. Unamwambia Baba, kwa jasho lako, kwa jasho lako lililotoka kwako Yesu, mimi naondoa maisha ya kutaabika. Kwa kutaabika kiuchumi ni laana.
Kukaangalie uchumi wako ukoje. Kwa hapo naiona damu inaondoa tabu iliyotoka kama jasho, usitaabike. Tano, damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono yake inabatilisha laana ya umaskini. Inabatilishwa katika damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye mikono yake pale alipotobolewa na misumari. Hapo tunashughulikia mikono. Injili ya Yohana 20 mstari wa 20. Na kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi walifurahi walipomuona Bwana. Mstari wa 24. Walakini mmoja wao wale tenashara aitwaye Tomaso, au aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sitasadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Kwa hapa wana wa Mungu tunaona kwamba mikono ya Yesu ilitobolewa, lakini lengo la mikono hii kutobolewa, alikuwa anashughulikia lahana ya umaskini. Sasa laana ya umaskini unaiona Mwanzo sura ya 3. Twende Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala ya matunda ambayo nalikuagiza usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa hapa tunaona huyu mwanadamu maisha yake anaambiwa yatazungukwa na michongoma, yatazungukwa na miiba. Kwa anaposema ardhi, maana yake anasema maisha anayoishi yatajaa umaskini unaoitwa michongoma, unaoitwa miiba. Kwa maana yake utapanda mbegu za mahindi, itaota michongoma na itaota miiba. Maana yake hapo unaona kwamba hakuna maisha yenye uchumi ndani ya mwanadamu yanafungwa kwa sababu mikono yake imefungwa. Kwa laana ya umaskini inabatilishwa kwa Yesu Kristo pale aliposhughulikia mikono yake. Kwa kazi ya mikono ni kushika. Nenda Luka sura ya 4 mstari wa 6. Luka 4:6, ye shetani anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa vyote. Akamuonyesha fahari, akamuonyesha utajiri, akasema utajiri huu uko mikononi mwangu, nami umpa yeye nitakaye. Luka 4:6. Kwa Yesu anapokuja, anakuja kurudisha uchumi kwenye mikono ya mtu, utajiri kwenye mikono ya mtu, heshima kwenye mikono ya mtu ambaye anaamini kupitia damu iliyotoka kwenye mikono. Kazi ya mikono ni kushika tu, hold. Kwa kama mikono yako hakuna unachokishika, maana yake wewe ni maskini. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu Kristo, kuwa sadaka ya ukombozi. Kwa dada, baba, mama, kijana ulioko hapa, lazima mikono yako ifanye kazi, ndipo utapata baraka. Wakati unafanya kazi sasa, una apply ama unatumia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye mikono yake. Hakutobolewa mikono yake kama maonyesho, alitobolewa mikono yake ili uchawi na uganga usio kwenye mikono yako. Mika 5:12. Kama ulilogo usipate kitu, sasa unakwenda kupata. Bwana akupe mikono, mikono yako dada, mikono yako mama. Kuanzia sasa baraka ya msalaba iwe kwenye mikono yako, baraka ya msalaba iwe kwenye mikono yako, Baraka ya msalaba iwe kwa watoto wako, baraka ya msalaba iwe kwa ndoa yako, baraka ya msalaba iwe kwa mikono yako. Piga makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo. Lahana ya sita tunayoshughulika nayo ni lahana juu ya umiliki. Tunatumia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye miguu. Walimtoboa miguu yake Yesu kwa misumari, ikatoka damu kwenye miguu. Injili ya Luka 24:39 hadi 40. Yesu anasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mlivyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Kwa Yesu anaposema tazameni mikono yangu, tazameni na miguu yangu, anataka kanisa litazame. Maana yake kwenye mikono yangu kuna kitu na kwenye miguu yangu kuna kitu. Maana yake kwenye mikono yangu kuna ufunguo na kwenye miguu yangu kuna ufunguo. Maana yake tazameni mikono yangu kuna damu ya ukombozi, tazameni kwenye miguu yangu kuna damu ya ukombozi. Kwa nini anawaambia? Walikuwa hawatazami. Leo tunalo kanisa lisilotazama mikono ya Yesu wala miguu ya Yesu. Tazameni mikono yangu, tazameni miguu yangu, kuna nini? Kuna cha kutazama. Kwa hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake waitazame mikono, waitazame miguu, ndipo watakapojua ni yeye. Kwa hawa wanafunzi wa Yesu walibadilisha mtazamo, wakaanza kutazama vitu vingine. Bwana akawatokea akawaambia, huko mnakotazama sio kwenyewe. Sasa itazame mikono yangu, itazame miguu yangu, mpate kilichopo kwenye mikono na kwenye miguu. Waliletewa ishara ya ukombozi, hawakutambua. Shetani alipewa mamlaka ashughulikie miguu ya uzao wa mwanamke. Miguu maana yake hatua, miguu maana yake miliki. Kwa Bwana anawaambia, nimeweka uadui kati ya uzao wako shetani na uzao wa mwanamke. Utakuponda kichwa, utauponda kisigino, maana yake miguu. Kwa Yesu wakati anatobolewa misumari kwenye miguu, maana yake alikuwa anamponda shetani kichwa. Aliyeshikilia miguu yako usiende, kapondwa msalabani. Wakati damu ya Yesu inamwagika kutoka kwenye miguu yake, walipotoboa misumari, alikuwa anashughulikiwa shetani aliyezuia hatua zako, aliyezuia miliki yako, ili kuanzia pale utakapokwenda popote upate kukanyaga na kumiliki sawasawa na neno lake. Kumbukumbu la Torati 11:24. Bwana anasema utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako patakuwa pako. Kwa watakatifu wana miguu iliyokombolewa. Unataka kwenda wapi? Omba miguu. Tumia damu iliyotoka kwenye miguu ikupe uhalali wa kule uendako. Zaburi 91:10 hadi 12. Anasema, mwanangu, mabaya hayatakupata wewe, nitakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu yako katika jiwe. Kwa hii miguu ikishafunguliwa, maana yake unapewa mamlaka ya kudominate, unapewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Unapoitumia damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu, ndiye inayokupa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Hiyo damu ilipokwisha kumwagika, Yesu mwenyewe anasema Mathayo 28:18, Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa Yesu baada ya kufufuka ndipo analitangazia kanisa kwamba kilichofanyika msalabani, nilikuwa napewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa baba, mama, Katika damu ya Yesu Kristo tunayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndio maana akasema mtakalofungua hapa na mbinguni litafunguliwa, na mtakalofunga hapa na mbinguni litafungwa. Kwa mamlaka ya kanisa. Hapa nataka uelewe. Utamalizia na Ufunuo 5:9-10. Anasema hii damu ya Yesu inaturejeshea kumiliki juu ya nchi. Kwa nafikiri unaweza ukaiona damu. Maeneo mangapi nimekutajia? Kwa hayo maeneo 6 ukiyatumia na ukayaelewa kwamba damu hii iliyotoka hapa na damu ya mwisho ya 7 ni iliyotoka kwenye ile taji ya miiba. Walimwekea taji ya miiba, taji ya miiba kichwani, wakasokota taji ya miiba. Mathayo 27 mstari wa 29. Wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakasema, Salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakapiga piga chini. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hiyo ni Mathayo 27 mstari wa 29 mpaka 31. Taji ya miiba maana yake nini ile damu? Nenda Ufunuo 5:9-10 na kaneno pale utakaona. Nao waimba wimbo mpya, wanasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani. Kwa taji ya miiba iliyowekwa kichwani kwa Yesu ikatoka damu, maana yake ilikuwa inamrejeshea uzao wa mwanamke nafasi aliyoipoteza ya kifalme. Kwa damu ya Yesu iliyotoka kwenye kichwa kupitia taji ya miiba ilikuwa inashughulikia laana iliyowekwa kwenye nafasi, position. Ukienda Mwanzo 3:9, Bwana akamwambia Adam, uko wapi? Kwa Adam alipoteza nafasi ya kuwa mwana, ya kuwa mfalme, ya kuwa bwana juu ya yote. Kwa Adam na Hawa walipokwisha tenda dhambi, waliiacha nafasi yao wakakimbia kwenda kwenye vichaka. Kwa Mungu wakati anaingia Edeni akamkuta Adam hayupo kwenye nafasi. Kwa Yohana 1:12 Yesu ameturejeshea nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Ufunuo 9:10-12 Yesu ameturejeshea nafasi ya kifalme, sisi ni wafalme. Kwa ile taji ya miiba inakutambulisha kwamba wewe ni mfalme, ni kama crown, taji. Mfalme yote ana taji, crown. Lakini crown ile ya kifalme, kofia ya kifalme huwezi kuipata bila ukombozi wa damu ya mwana-kondoo. Kwa ndio maana walipokwisha weka ile taji ya miiba, wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi. Kwa ile taji ya miiba inawakilisha ufalme ambao unarejea ndani ya kanisa. Yesu ni mfalme wa wafalme na sisi tunaye mfalme wa wafalme. Tembea kifalme, ishi kifalme, tawala kifalme, miliki kifalme, uwe na uchumi wa kifalme. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nafasi uipate, identification yako ya kuwa wewe ni mfalme ni ile taji ya miiba. Haina maana ukatafute taji ya miiba, damu ile imekurejeshea. Kwa hiyo kwenye kufikiria kwako na kuwaza kwako, waza kifalme, fikiri kama mfalme ili utende kama mfalme, upate matokeo ya kifalme.
Ndio maana Yesu anasema tumieni akili zenu sawa sawa. Unaweza ukawa na akili lakini uitumii sawa sawa. Ndio maana amesema hawana maarifa wale wanaojitengenezea Mungu na kuabudu miungu. Wana akili lakini hawazitumii sawa sawa. Leo Mungu akurejeshee akili sawa sawa. Hakuna sababu ya mtu kama wewe kubeba chumvi wakati Mungu wewe anakuita chumvi. Mathayo 5:13, wewe ni chumvi ya ulimwengu, alafu unabeba chumvi ya kuramba. Chumvi kabeba chumvi ni zali tupu. Ukielewa matumizi ya damu ya Yesu, nafasi ya kifalme, nafasi za utawala, nafasi zote ni za kwenu. Lakini angalia maisha yenu. Hata ikitokea nafasi ya kuongoza kisiasa, unaenda pembeni. Huwezi kugombea ubunge, udiwani, wala ujumbe wa nyumba kumi. Wewe kazi yako ni kunena kwa lugha. Utafikiri kunena kwa lugha ndio uongozi wa serikali. Huu ni mwaka wa uchaguzi, nenda mkagombee. Narudia tena, huu ni mwaka wa uchaguzi, nenda kagombee. Kwani wewe unahubiri kama mimi? Itafutieni vijana wenye elimu, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ambao watakuja kusimama kwenye Royal Paris, watawale nchi, waongoze nchi. Danieli hakuwa mhubiri, Danieli alikuwa ni kiongozi, ni governor. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wakuu wa wilaya. Lakini wewe unawasoma Shadrach, Meshach na Abednego unaona kama wahubiri. Walimhubiri ya nani? Mfalme anasema natafuta mtu atakayezuia wasiniibie. Nimpate wapi mtu mwaminifu? Danieli sura ya 6 anaingia kwenye madaraka, kaokoka, ana Mungu mwaminifu. Lakini wewe ikifika nafasi za siasa unasema hapana, shetani yuko kule. Siasa sio shetani, ila watu wanaweza kukaa pale na ushetani wao. Wewe nenda na Mungu wako. Lakini tuna watu ambao hamtaki siasa. Ngoja mtawaliwe na wavairisi. Don't cry. Ukisoma habari za Yusufu, alikuwa waziri mkuu kisiasa. Uliwahi kuona Yusufu anaitisha maombi kwamba tufunge siku 3? Kwa nafasi mkiipoteza lazima muitafute. Tumepoteza nafasi za kisiasa, lazima tuzitafute. Tumepoteza nafasi za kimaongozi, lazima tuitafute. Vijana, jiungeni na siasa, jiungeni na serikali yenu. Msikae nje ya serikali. Tunakwenda kwenye maofisi ya serikali, wanakupigisha magoti na uaskofu wako. Kwa nini? Hakuna mtu anayekutambua kwamba you are baba askofu, you are baba nani. Kwa nini? Wa kwako hawaendi serikalini. Wanasubiri kutawala na Bwana Yesu miaka 1000 ijayo. Sijui ni lini, mimi sijui. Mmesoma, kafanye kazi. Siasa zinataka watu waaminifu, wenye haki, wakae kwenye viti vya kisiasa, wakae kwenye udiwani, wakae kwenye ubunge. Nendeni mgombee. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Chukua fomu huko kwenye vyama vyenu, nenda kagombee, weka jina. Hawa wanataja magari, hawa farasi, wewe litaje jina la Bwana, atakufungulia njia. Enyi Wagalatia, msiokuwa na akili, nani aliwaroga? Paulo anahubiria watu waliorogwa, wanaitwa Wagalatia, walirogwa kwamba siasa ni za wachawi na waganga. Nani kasema kwamba hii nchi ni ya wachawi na waganga? Vijana, watoto wadogo wanaosoma, wanafunzi, be focused. Aliweka crown, maana yake ukatawale. Wanamdhihaki mfalme, na Yesu alishtakiwa kwa sababu alijiita mfalme. Au amsome Biblia? Kasome mashtaka ya Yesu. Yesu hakushtakiwa kama mkombozi, alishtakiwa kwa sababu amesema yeye ni mfalme. Kamfitini mfalme, wakampeleka mfalme, wakamuua mfalme ili sisi tupate ufalme. Sasa unaukataa ufalme inakuwaje? Unaacha majimbo yanakwenda kwa watu ambao hawaeleweki, wanatoka wapi, wanaenda wapi. Mimi nafundisha, naongea na kila Mtanzania. Kanisa, msikae nje ya siasa. Nendeni huko mkaongoze. Tunatafuta madiwani waliookoka, wabunge waliookoka, tupate mawaziri waliookoka, watu wanaolitaja jina la Bwana bila haya. Sio mtu analala kwa waganga anaamkia kwenye jimbo. No sense. Taja jina la Bwana Yesu. Kwa ninakuumiza, ombea uchaguzi mwaka huu na ushiriki. Sasa andika maneno haya ili upate baraka zilizomo katika damu ya Yesu iliyotoka maeneo hayo saba.
kiutendaji, unatoa sadaka ya kuambatanisha na maombi yako kimatumizi. Ninaombea mikono yangu kwa sababu nakwenda kufanya kazi ya mikono, natoa sadaka kwa ajili ya kazi yangu ya mikono. Nataka kwenda na miguu yangu kwenye nafasi fulani, mkoa fulani, ama kwenye siasa, ama whatever. Kwa hapa natolea sadaka miguu yangu. Namwambia Bwana, kwa sadaka hii unifungulie miguu yangu ninapokwenda, ninapoingia, ninapokanyaga, nipate kibali tokea kwenye marango ya wizara ile, ya ofisi ile. Unaenda kwa miguu yako physically somewhere, weka sadaka kwanza, inaambatanishwa kwenye yale maombi kupitia ile damu ya Yesu Kristo. Usije ukasema mchungaji, kuna damu, sitoi sadaka. Sasa hapo ndakuwa ni utoto. Bwana aikumbuke sadaka yako iliyopo kwenye hiyo nafasi, na itakabari sadaka yako iliyopo kwenye hiyo nafasi, na akujalie haja ya moyo wako kwenye hiyo nafasi unayoitafuta. Weka sadaka ili upate kilichopo kwenye nafasi. Pasaka ni sadaka, Yesu ni sadaka. Maombi yetu yatolewe kwa kuambatanisha na sadaka sawa sawa na maeneo hayo saba, sawa sawa na uhitaji wako wewe kutokana unakotaka kuelekea. Sasa kosa kubwa la kanisa ni kugeuza sadaka kuwa ya ukombozi badala ya damu kuwa ya ukombozi. Utasikia mtu anasema nimetoa sadaka sijaona kitu. Sadaka ilikuwa inasindikiza maombi, na kwenye maombi Mungu hachelewi wala wai. Lakini pia ukiomba vibaya sadaka yako inaenda, majibu hakuna. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu hakunyongwa? Kwa nini asulubiwe kimchakato? Kulikuwa na sababu. Si kama ni swala la kufa sangenyongwa tu, angaambia mkate shingo. Kwa nini atembezwe barabarani? Kwa nini azomewe? Kwa nini awekwe taji ya miiba? Kwa nini avishwe vazi jekundu la zambarau, avuliwe vazi? Kwa nini nguo zake zipigiwe kula? Zilikuwa na thamani gani mpaka zipigiwe kura? Mwingine anaweza kana sifia vazi, lakini vazi kupigwa kura kuna maana nyingine kwenye Biblia. Lakini mwingine anakuambia lilikuwa ni vazi la thamani la singa, sijui vitu gani. Sawa, inawezekana ni upande huo, lakini tunachokuangalia kwa nini nguo zake zinapigiwa kura. Rudia tena, e Bwana Yesu, ninakiri juu ya matumizi ya damu yako, nami naamini kupitia damu iliyotoka ubavuni mwako. Kwa damu hiyo naomba rehema, uniondolee laana ya dhambi, dhambi za mababu na mabibi walizotenda wakatuingiza kwenye mateso. Leo tunaziondoa kwa damu yako Yesu iliyomwagika toka kwenye ubavu wako. Leo nafunguliwa mafungo yote ya ulevi, uzinzi, wizi, laana za kiukoo zenye chanzo cha dhambi. Leo ninaita damu ya ukombozi kwenye kabila langu, kwenye ukoo wangu na kwenye familia yangu. Kwa damu yako Bwana uniondolee, nami naondoa kwa mamlaka ya damu yako kila laana ya dhambi. Toka, toka, toka! Wote walioshikiliwa kwenye lango la laana ya dhambi, leo nimefuta malipizi yote ya laana ya dhambi. Damu yako Yesu leo inalipa. Na saa hii naondoa laana ya magonjwa kwa damu yako iliyomwagika pale ulipopigwa ile mijeredi. Ninakiri nilibeba magonjwa Kuanzia sasa sitabeba magonjwa. We roho ya magonjwa, ondoka, ondoka. La magonjwa leo kwa damu yako iliyotoka kwenye mgongo wako, kwa kupigwa kwako sisi tunapona. Ee Yesu, ninakiri kuondolewa kwa laana ya mauti. We mauti, na kubatilisha. We mauti, na kufisha. We mauti, umeshindwa kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika toka ubavuni. Leo natangaza hatutakufa, sitakufa, bali nitaishi. We mauti, ondoka, ondoka, ondoka. We kaburi, toka. Inua mikono yako juu. Yeye aliyewekewa mauti, walikuwekea mauti kwenye mwili wako. Nakiona kifo mwezi wa 5. We mauti, kuwapi kuharibu kwako? Inua mikono, naondoa mauti iliyoamuliwa kwako. Walisema umalizi mwezi wa 12 mwaka huu. Wamekutupia polio, wanataka uparalyze. Wameweka ajali kwenye maisha yako. Wameweka ajali, naiona ajali. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, na ikataa mauti iliyoamuliwa kwenye malango ya familia, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya familia. We mauti, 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 we mauti. Rudia tena, we mauti uliyeamuliwa, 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 we mauti, toka, toka, toka. Kifo, kifo, kifo. Inua tena mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, mikono yangu naifungua kwa damu yako iliyotoka kwenye mikono yako. Hebu inua mikono yako juu. Baba, kuna watu hawana mikono hapa. Kuna watu hawana mikono. Walichukua mikono yako wakaifunga ili usipate chochote kwenye mikono yako. Yuko mtu ulikuwa unapata, lakini waganga wa nyota wachawi wameichukua mikono yako wakaifunga. Naona mtu anahesabu shilingi shilingi nyingi. Nafungua miguu ya mtu huyu kwa damu yako ya thamani iliyotoka kwenye miguu yake. Inua mikono yako. Kuna watu watatu miguu yenu imefungwa. Aliyeiba viatu vyako, aliyeiba ndoa yako, aliyeiba hatua yako, aliyeiba maisha yako, aliyeiba nafasi yako, waliiba nafasi yako, walikuondoa kwenye nafasi, walikuondoa kwenye nafasi. Warabakosa kabakosa orabakosa bakosaba. Walizika miguu yako, walizika miguu yako, wakasema asiwe na hatua, walisema asiwe na hatua. Hiyo miguu yako leo inaachiliwa, hiyo miguu yako leo inaachiliwa, hiyo miguu yako waliifunga. Tunaachia damu kwenye miguu yako, miguu yake ifunguliwe, miguu yake ifunguliwe, miguu yake ifunguliwe. Omba, inua mikono yako, ita miguu yako, anza kuombea miguu yako, semea miguu yako sasa. Kama una miguu, shika miguu yako kwa dakika moja, ombea miguu yako, mwambie Bwana Yesu, hii miguu naiweka damu, naweka damu kwenye miguu, naweka damu kwenye miguu, nafungua miguu yangu.
Anza kufungua, anza kufungua. Pepo aliyekaa kwenye miguu. Oh, rabakosakaba. Baba nafungua miguu yangu. Baba nafungua hatua zangu. Baba nafungua miguu yangu. Kila mguu uliofungwa, anza kuufungua. Fungua miguu yako. Tunafungua miguu ya watakatifu. Tunafungua miguu hatua zako. Tunafungua miguu hatua zako. Tunafungua miguu umiliki wako. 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 Kwa damu ya Yesu tunamiliki sasa, unamiliki sasa kwa damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye miguu. Hautakwenda usipokumiliki, utamiliki kwa imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kama una miguu, miguu yako Bwana kaiponye, Bwana kaiponye, Bwana kaiponye. Urejeshewe, urejeshewe nafasi yako kwenye miguu, umiliki wako kwenye miguu. Kila hatua unayoiendea Bwana akufungue, Bwana akufungue. Orabakosa, inua mikono yako, inua mikono yako, weka mikono kichwani, mwambie Bwana Yesu, ninavaa taji, ninavaa taji. Unakuwa mfalme, unakuwa mfalme. Bwana aponye akili yako, Bwana akuvishe sasa, akomboe ufahamu wako, akurejeshee nafasi, uonekane kama mfalme, utawale kama kifalme. Shika kichwa chako, shika kichwa chako, inua, shika kichwa chako, shika kichwa chako. Sema, hey Yesu, ninarejesha nafasi yangu ya kifalme, narejesha nafasi yangu ya ukuhani. Ukiwa umeshika kichwa, yoyote aliyevurugwa, walivuruga akili yako. Kuna watu unawaona, jina la Yesu, unasikia kuchanganikiwa, unawaza mpaka unachanganikiwa kichwa. Kuna mwanachuo ulitakiwa umeshamaliza digrii ya pili, hata hiyo ya kwanza ni mtihani. Akili zako zipo kijijini, funguka kwa damu ya Yesu. Bana ambao kuna mtu
Staafu. Wala mtu kazini karibu na staafu. Nilimteka siku nyingi akiwa na mdogo. Alikuwa na akili sana.
mmetumia akili yake miaka mingi.
Sana huyu. Angekuwa mbali. Saizi mwalimu mkuu. Katunzi. Bado miaka
Toka, achia akili yake na nafasi yake.
Katunzi.
Achia akili yake na nafasi yake.
Kwani unanitoa kazini? Niache nimalize.
Hapana. Namrejesha huyu kwenye nafasi.
Niache nimalize.
Narejesha nafasi yake.
Niache nimalize.
Na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye taji ya miiba. Achia. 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 Kwa damu ya Yesu. Ulishika akili yake. Ulishika maisha yake. Mmekamata nafasi mkaifunga. Toka na achia damu iliyotoka kwenye taji ya miiba. Damu kwenye kichwa cha Yesu inagusana kichwa chako. Ufunguliwe. Ufunguliwe. Crown yako, taji yako ya kifalme inarejeshwa. Utaonekana kama mfalme, utawaza kama mfalme, utatenda kama mfalme na utamiliki kama mfalme. Baba, kanisa lako limebeba sadaka kusindikiza maombi haya, na kila anayeachilia sadaka mbele zako, sadaka yake iende kwenye damu inayonena, iwezayo kuwa sadaka juu ya sadaka. Sadaka hizi zikapate kibali mbele zako, zilete majibu yenye majibu ndani. Kwa damu ya Yesu Kristo mwenye mamlaka, ninawafunika hawa kwa uwezo na kwa nguvu zako. Hakutatoka tena hali ya kufa kufa wala kuzaa mapooza kwenye maisha yako. Sema, hey Yesu, ninarejesha nafasi yangu ya kifalme, narejesha nafasi yangu ya ukuhani. Ukiwa umeshika kichwa, yoyote aliyevurugwa, walivuruga akili yako. Kuna watu unawaona, Jina la Yesu. Unasikia kuchanganikiwa, unawaza mpaka unachanganikiwa kichwa. Kuna mwanachuo ulitakiwa umeshamaliza digrii ya pili, hata hiyo ya kwanza ni mtihani. Akili zako zipo kijijini, funguka kwa damu ya Yesu. Bado naambiwa kuna mtu
Staafu. Bwana mtu kazini karibu na staafu. Nilimteka siku nyingi akiwa
ulishika akili yake, ulishika maisha yake, mmekamata nafasi mkaifunga. Toka na achia damu iliyotoka kwenye taji ya miiba, damu kwenye kichwa cha Yesu inagusana kichwa chako. Ufunguliwe, ufunguliwe. Crown yako, taji yako ya kifarume inarejeshwa. Utaonekana kama mfarume, utawaza kama mfarume, utatenda kama mfarume na utamiliki kama mfarume. Baba, kanisa lako limebeba sadaka kusindikiza maombi haya, na kila anayeachilia sadaka mbele zako, sadaka yake iende kwenye damu inayonena, iwezayo kuwa sadaka juu ya sadaka. Sadaka hizi zikapate kibali mbele zako, zilete majibu yenye majibu ndani. Kwa damu ya Yesu Kristo mwenye mamlaka, ninawafunika hawa kwa uwezo na kwa nguvu zako. Hakutatoka tena hali ya kufa kufa wala kuzaa mapooza kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, naachia sadaka. Hautakwenda usipokumiliki, utamiliki kwa imani, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama una miguu, miguu yako Bwana kaiponye, Bwana kaiponye, Bwana kaiponye, urejeshewe, urejeshewe nafasi yako kwenye miguu, umiliki wako kwenye miguu. Kila hatua unayoiendea Bwana akufungue, Bwana akufungue. Orabakosa, inua mikono yako, inua mikono yako, weka mikono kichwani, mwambie Bwana Yesu, ninavaa taji, ninavaa taji. Unakuwa mfalme, unakuwa mfalme. Bwana aponye akili yako, Bwana akuvishe sasa, akomboe ufahamu wako, akurejeshe nafasi, uonekane kama mfalme, utawale kama kifalme. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 61 61 91. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.